Uchunguzi wa miili ya watoto watatu wanaodaiwa kutekwa nyara na kuuawa na Masten Wanjala umeonyesha kuwa walinyongwa na kupigwa kichwani na kifaa butu. Uchunguzi wa mwili wa mhasiriwa wa nne haukufanywa kwa sababu ni mifupa mitupu.
Huzuni ilijidhihirisha wazi hapa katika hifadhi ya maiti ya City, familia na marafiki walipofika hapa kutambua miili ya wapendwa wao. Miili mitatu ilitolewa katika eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu, na mwili wa nne ambao ni mifupa tu ulipatikana ndani ya shimo Pwani. Watatu hawa wanadaiwa kuuawa na Masten Wanjala. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor alifanya upasuaji wa miili. Matokeo ya upasuaji huo umeonyesha kuwa wavulana wawili ikiwemo Junior Mutuku walifariki kutokana na kunyongwa.
Wakati tulikuwa tunatafuta mtoto, tulikuwa na matarajio kana kwamba tutaona mtoto tu akiwa hai.
Tulisikia alifariki, tuliendelea kushirikiana na maofisa wa serikali, ndio walitusaidia mpaka tukapata mwili, alafu wakamleta hapa City Mortuary.
Charles Opindo alikuwa na jeraha kichwani lilichosababishwa na kifaa butu.
Mtoto wakati nimemwangalia, nimeona mtoto sehemu zote ziko sawa, lakini kichwa ndio naona imegongwa kidogo. Iko na injury sana, tena ulimi ilikuwa nje, naona imerudishwa kidogo, imesharudi ndani. Alafu mwili ingine nimeiona sio mbaya, kiasi ngozi ishatoka, lakini mtoto ako sawa. Tusharidhika na mtoto wetu, tena hakuna maneno mengine ya kutafuta mtoto. Shughuli yenye tuko nao saa hii sasa ni ya mazishi.
Uchunguzi wa mwili haukufanyiwa mwili wa nne kwa sababu ulikuwa mifupa tu. Johansen amesema shughuli ya kutambua mwili huo itachukua muda mrefu. Wazazi wake Brian Omondi hawakuweza kuutambua mwili huo kwa sababu ulikuwa umeharibika sana.
Mwili yenye nimeshuhudia sio huyo. Sasa tukaambiwa tungoje afanyiwe DNA.
Uchunguzi huo pia utadhihirisha kuwa vijana hao walinajisiwa kabla ya kuuawa. Haya yanajiri huku polisi wakiendelea kutafuta miili zaidi ya vijana waliotekwa nyara na kuuawa na Wanjala kama alivyokiri. Tarehe 15 mwezi huu polisi waliruhusiwa na mahakama kuendelea kumzuia Wanjala kwa siku 30 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Rose Wangoi, NTV.